Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa kipindi hichi cha sikukuu za Eid el-Fitri. Ikiwa leo ni weekend, tumepata wasaa wa kuja kujumuika na wengine katika kiwanja hichi cha The Legend Sports Center Kombeni Kisakasaka Zanzibar, ambapo hapa tutakutana na watoto tofauti tofauti ambao wamekuja kwenye viwanja hivi, lakini vile vile kuna michezo tofauti tofauti ambayo inapatikana hapa ndani. Kwa hiyo nisikuchoshe, jina langu naitwa Hudagharib. Twende pamoja tukajionee na tukafurahie Eid el-Fitri. Karibu. Mtazamaji, hakika hii ndiyo mandhari ya ndani ya viwanja hivi vya The Legend Center, na naona umeona kuna viwanja tofauti tofauti, kuna michezo tofauti tofauti ambayo inapatikana hapa. Basi twende nami pamoja kwenda kuzungumza na wote ambao wamefika hapa, ikiwa ni watoto ama watu wazima, kuangalia ni kwa kiasi gani labda wanavipenda viwanja hivi na ni matarajio gani walionao kutoka kwenye viwanja hivi. Twende pamoja. Kwa hakika hapa amechangamka sana, na hapa niko na anti kidogo atuelezee jina lake na anatoka wapi. Unaitwa nani?
Naitwa Milfat,
Unatoka wapi Mirfat?
natoka Kisauni,
Wa Kisauni. Umekuja hapa na nani?
nimekuja na halo yangu.
Sasa Mirfat, nikuulize una miaka mingapi?
Na miaka 8.
Uko darasa la ngapi?
La 3.
Haya. Unaweza kunitajia jina lako kwa kulispell? Unajua mna spelling ngapi kwenye jina lako?
Ehe.
Ngapi?
4.
Mirfat. 4 kweli? Jaribu tena, ngapi?
5.
5. Mashallah, hongera. Nakupa muda huu utume salamu kwa watu watatu. Utatuma salamu kwa nani na nani?
Mama, baba na anti.
Unawaambia nini wote hao?
Mama namwambia Ramadhan Karim. Baba namwombea dua njema. Mama, shangazi.
Mama unamwambia Ramadhan Karim. Mama bado anaendelea kufunga?
Ehe.
Haya sawa. Lakini sio Ramadhani, zile zinakuwa sita tumesha wale. Haya sawa. Mama funga njema. Ehe, na hapa kuna binti mwingine mdogo. Unaitwa nani mama?
Unaisa.
Unakaa wapi Maisam?
Unaisa. Unakaa Maungani.
Unakaa wapi?
Maungani.
Ehe, umekuja hapa na nani?
Na dada Zida.
Umekuja na dada Zida. Dada Zida kwani kasha kuigiza tayari kwenye michezo? Umecheza mchezo gani na gani toka ulipofika hapa?
Sijacheza kitu.
Hata mmoja. Ndio kwanza unafika.
Ehe.
Sasa uko darasa la ngapi wewe?
La kwanza.
Uko darasa la kwanza. Unamjua rais wa Zanzibar anaitwa nani? Rais wa Zanzibar.
Rais. Mama.
Dada yako anasema atakusaidia. Msaidie.
Dr. Hussein. Hussein.
Dr. Hussein. Sawa. Haya, asante sana. Salamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Aisha na nimetoka Kombeni.
Leo ni bado sikukuu ama umekuja kusherehekea sikukuu ya sita?
Leo ni bado sikukuu, maana tumesikia sikukuu mwisho Jumapili, kwa hiyo tukaamua tuje tu kuja kuangalia.
Kwa hiyo umefurahia sikukuu zimeongezwa. Ziko ngapi sikukuu sasa hivi?
Kwa ujumla ninavyojua mimi sikukuu zipo 4, lakini wao wenyewe wameamua waongeze tu sikukuu ziwe 5.
Kwa hiyo leo ya ngapi umekuja hapa?
Kwa mimi hapa kwa leo ndo kwanza ya kwanza nakuja.
Leo ndo kwanza ya kwanza. Ehe, sasa kwa nini umechagua The Legend Sports Center hapa Kisakasaka? Kwa nini umechagua kuja hapa Kisakasaka?
Wazazi wangu walikuwa hapa juu, kwa hiyo nikaamua niwalete.
Kwa hiyo hivi ni viwanja vipya.
Hivi viwanja vipya ndo kwa vimefunguliwa juzi, sasa tangu sikukuu ya kwanza vimefunguliwa.
Unavionaje labda viwanja hivi ukilinganisha na viwanja vingine kwa maono yako?
Kwa ninavyoviona na kila ninavyoviangalia na viona bado, yani naviona ni vizuri tofauti na viwanja vingine vyote vinavyofuatia.
Kwa hiyo vina michezo vingi ama?
Michezo sio mingi bali watu ndo wengi.
Kwa upande wako labda unataka kufanya kitu gani na kitu gani leo hapa?
Kwa upande wangu kusema ukweli sina cha kufanya, bali tu nimekuja tu kuangalia, maana ndo kwanza nimekuja leo, maana nilisikia tu kuna kiwanja kimefunguliwa. Mimi nikajua labda Bakhresa ndo kafungua kiwanja hiki. Kama kile ninavyoambiwa naambiwa Bakhresa ndo kafungua kiwanja hiki. Kwa hiyo nikasema subiri leo nende nikaangalie, kesho nipate kuja.
Lakini umekipenda.
Nimekipenda.
Haya, asante sana na natarajia kukuona tena kesho inshallah. Haya, asante. Mtazamaji, hapa nimekutana na watoto wazuri, watatuelezea wanatoka wapi na matarajio yao ni nini kutoka kwenye kiwanja hichi ikiwa ndio kwanza wanaingia. Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Raudhat Hussein, natoka Muungani.
Unatoka Muungano? Haya, umekuja hapa na nani Raudhat?
Nimekuja na mama yangu
Umekuja na mamako. Raudhat, kwa nini umechagua kuja hapa Kisakasaka leo hii?
kwa sababu ni pazuri.
Ni pazuri. Umeshawahi kuja hapa labda kabla? Leo ndio siku ya kwanza. Haya, unatarajia kucheza mchezo gani hapa leo?
Nataka mpande pembea.
Nataka upande pembea. Haya, sawa. Uko darasa la ngapi umesema?
La 4.
Uko darasa la 4. Sasa 160 ukijumlisha 80 unapata ngapi?
160 ukijumlisha 80. Yes. 240.
200? 200 na ngapi? 240. Kapatia? Kakosa?
160.
Ndio. Ndio kapatia. Ehe. Kijana hapa, kijana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Ismaili na natokea Maungani.
Kwa nini umekuja katika viwanja hivi vya The Legend?
Nimekuja kwa sababu nije kupunguza mawazo kwa mtoto, inatakiwa apunguze mawazo.
Una mawazo ya nini? Unafanya mtihani au? Mtihani darasa la ngapi unafanya?
La 7.
Darasa la 7. Pale darasani unatokea wangapi?
Natokezea kwa 19.
Wa 19. Haya, hongera sana, jitahidi. Kwa hiyo mwaka huu unafanya mtihani wa darasa la 7. Sawa. Na hapa tunaye mama ambaye amewaleta watoto hawa, labda atupe maoni yake kuhusiana na sikukuu ya leo. Kabla ya kunipa maoni yako mama, naomba unitajie jina lako na unatoka wapi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa Moza Haji na natokea Maungani.
Mama, unaionaje sikukuu hapa?
Sikukuu ni nzuri, tunasikia tu kisakasaka kisakasaka, leo nikaamua na mimi nje nijionee.
Ujionee kwa macho yako, usisubiri kuhadisiwa. Haya, sasa niambie kwenye sikukuu hii ya Kisakasaka, labda kitu gani umekiona ni kizuri zaidi na kimekuvutia?
Nimevutiwa na hivi vipembea vya watoto hapa, vigari vile kule, vyote vimenivutia.
Vyote vimekuvutia, michezo kwa ujumla.
Kwa kweli ni vizuri tu.
Una maoni gani labda ya kuwapa wazazi ambao kipindi hichi cha sikukuu, kwa sababu sikukuu mara hii mashallah zimeingiliana na holiday pamoja na weekend, kwa hiyo zimekuwa nyingi. Una maoni gani labda ya kuwapa wazazi wengine kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu?
Watoto wetu tuwalete sikukuuni hapa na tuwashughulikie vizuri tu, wasije wakapotea potea. Ndio. Jumamosi na Jumapili tuwe tunawaleta, sisi zinakuwepo.
Jumamosi na Jumapili kiwanja kinakuwepo
Basi wetu wanawaleta watoto wetu
kwa ajili ya kufurahia.
kwa ajili ya kufurahi.
Haya, mama, asante sana na nikutakie sikukuu njema. Haya, shukrani. Haya. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Hassan Musa Omar, natoka Miwaleni.
Kwa nini umeichagua sikukuu ya Kisakasaka siku ya leo?
Kwa leo nimekuja kutembea tu.
Umekuja kutembea. Kitu gani kimekuvutia hapa Kisakasaka zaidi?
Kisakasaka naonesha kuzuri.
Kuzuri. Kuzuri sana kabisa. Haya. Suratul Fatiha unasoma chuoni eh? Suratul Fatiha ina aya ngapi?
Sita.
Ina aya 6. Sio 7. Aya, sawa. Na mtazamaji, kuna kijana hapa, kuna uncle tumekutana naye, yupo hapa katika viwanja hivi vya The Legend Center hapa Kisakasaka. Unaitwa nani?
Imran Muhammad Saif.
Unatoka wapi?
Kisauni.
Umekuja katika sikukuu hizi we na nani?
Mama.
Haya. Unasoma darasa la ngapi Imran?
La kwanza.
Unasoma darasa la kwanza. Skuli gani?
Glorious.
Mwalimu wako anaitwa nani? Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani pale Glorious? Umemsahau? Skuli mmefunga zamani eh? Haya, sawa. Ukirudi skuli mwambie mwalimu kwamba kuambie jina lake kamili. Sawa? Haya, tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa bibi
Bibi yako yuko wapi na anaitwa nani?
Bi Amina,
Yuko wapi Bi Amina?
yupo Mbweni.
Mwingine
Kwa halo yangu
anaitwa nani halo yako?
halo Zariha
Yuko wapi Alozaria?
Mbuzini,
Wape ujumbe wao. Unawaambia nini hao wote uliowatumia salamu?
wakuwe salama.
Wakae salama eh? Haya, asante sana mtoto mzuri. Ehe. Baba, salamu alaikum.
Daddy.
Unaitwa nani?
Daddy.
Unaitwa nani?
Mama.
Unakaa wapi? Wapi? Unakaa na nani huko?
Mama.
Na mama. Unasoma wewe? Unasoma? Ehe. Unasoma darasa la ngapi?
Hey.
La 10. Asomi. Ehe, wewe unaitwa nani?
Amina.
Amina, unakaa wapi?
Kisauni.
Unakaa Kisauni. Hapa leo umekuja na nani?
Mama.
Kaa kitako basi dada Amina. Umekuja na nani hapa?
Mama.
Umekuja na mama? Eh? Na wewe? Ushapanda vigari? Eh?
Hajapanda.
Kwa nini hajapanda?
Mama. Na.
Eh? Eh?
Mama.
Na mama. Mwambie mama wangu nakupenda.
Kali.
Eh?
Kali.
Haya, sawa. Bye eh? Ah? Haya. Bye bye. Sema bye bye. Unaitwa nani baba?
Idhar.
Unakaa wapi?
Mbweni.
Umekuja hapa na nani?
Na mama.
Haya, Ramadhani ulifunga? Umefunga ngapi Ramadhani?
5.
Umefunga 5? Mashallah, mashallah, jazakallahu alkhair. Ehe, sikukuu hii ya hapa Kisauni. Unasemaje baba?
Daddy.
Eh?
Daddy.
Haya. Ehe, sikukuu hapa leo umekuja na nani umesema?
Na mama.
Umekuja na mama. Ehe, umefanya mchezo gani na mchezo gani mpaka sasa hivi?
Sijafanya mchezo.
Eh?
Nafanya mchezo.
Hujacheza mchezo wowote? Kwenye mabembea hujaingia? Bado? Ndio kwanza umefika eh? Ah, haya sawa. Niambie chuoni uko sura gani?
Alhamdu.
Uko Alhamdu. Unaweza kutusomea Suratul Fatiha? Suratul Fatiha kwanza unaijua?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Huijui Suratul Fatiha?
B.
Haya, asante sana eh. Unaitwa nani?
Hassan Haji.
Hassan, unatoka wapi?
Nyarugusu.
Umekuja na nani hapa leo?
Na mama.
Umekuja na mama eh? Ulifunga Ramadhani Hassan? Ulifunga ngapi?
100.
Ulifunga 100? Hey, mashallah, ulifunga 100. Haya, uko darasa la ngapi wewe kwani Hassan?
La tatu.
Uko darasa la 3. Unasoma chuoni Hassan? Hujaanza kusoma chuoni? Kwa nini hujapelekwa chuoni?
Hadi Ramadhani.
Mpaka imalize Ramadhani. Haya basi, leo ukifika nyumbani mwambie mama unipeleke chuoni, sawa? Ehe, unaita nani wewe?
Rashid Khamis Abdallah.
Unatoka wapi?
Nyarugusu.
Umekuja hapa na nani?
Na dada.
Ah, umekuja wewe na dada yako. Kwa nini umechagua leo kuja sikukuu ya hapa Kisakasaka?
Mimi ambiwa ni mimi mmeleta tu.
Umeeleza tu ulikuwa hata huijui eh? Kwa hiyo ndio kwanza leo kuja Kisakasaka eh?
Ehe.
Oh, mashallah, umepaonaje Kisakasaka?
Pazuri.
Pazuri sana. Kitu gani labda umekipenda hapa?
Magari.
Magari. Ushaendesha magari tayari leo? Bado. Lakini natarajia utakwenda kuendesha.
Haya.
Haya, sawa. Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Uko darasa la pili. Niambie, rais wa Zanzibar anaitwa nani?
Mama Samia.
Rais wa Zanzibar.
Ehe.
Unaitwa nani wewe?
Shafi Haji.
Shafi. Shafi, unatoka wapi na hapa umekuja na nani leo?
Na mama na dada na ndugu yangu.
Ehe, kwa nini mmekuja sikukuu ya Kisakasaka?
Tuje kutembea.
Mmekuja kutembea. Haya, Shafi, rais wa serikali ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Mama Samia.
Mama Samia. Jina lake lote kwa kamili?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, asante sana. Tuma salamu kwa watu watatu. Unamtumia nani na nani?
Mama,
Ehe, mwingine?
Kaka
Na mwingine?
Na dada.
Unawaambia nini wote hao?
Asalamu alaykum.
Eh?
Sikukuu njema. Sikukuu njema.
Unawaambia sikukuu njema. Bado tupo kwenye sikukuu. Unajua skuli inakaribia kufunguliwa eh? Skuli inafunguliwa tarehe ngapi?
Tarehe 2.
Ah, tarehe 2. Tayari ushajiandaa?
Ehe.
Haya, hongera. Na wewe kaka unaitwa nani?
Muhammad Hamis.
Muhammad, unatoka wapi?
Nyarugusu.
Unatoka Nyarugusu. Umekuja na nani hapa leo?
Dada.
Ah, Ramadhani umefunga ngapi?
25.
Umefunga 25. Zile tano tu kidogo zilikuwa
ngumu
ngumu kidogo. Kwa hiyo ukazipitisha.
Ehe.
Haya, hongera sana kwa kufunga 25. Umesema uko darasa la ngapi?
La 6.
Uko darasa la 6. Kwa hiyo mwakani unafanya mtihani inshallah.
Ehe.
La 7. Hongera sana. Chukua nafasi hii kutuma salamu kwa watu watatu.
Dada, baba,
Dada yako anaitwa nani na yuko wapi?
Rahma.
Ehe, Rahma anakaa wapi?
Nyarugusu.
Ehe, mwingine?
Baba na mama.
Unawaambia nini wote hao?
Eti Ramadhani sikukuu njema.
Unawaambia wote sikukuu njema. Haya, asante sana kaka, endelea kuenjoy sikukuu na mimi niko hapa naendelea na kipindi hichi. Salamu alaikum kaka.
Waalaikum salam.
Barakati Laidi.
Laidina.
Sikukuu yangu iko wapi?
Sina, sijachukua pesa, nazo mama.
Kwa hiyo leo hujachukua pesa mpaka uende kwa mamako ndio utakuja kunipa masikukuu yangu eh? Haya. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Ali, natoka Mwanakwerekwe.
Umekuja hapa na nani kaka?
Mama na dada.
Umekuja na mama na dada. Kaka Ali, unasoma chuoni? Unasoma chuoni kabisa? Chuo chenu kinaitwa madrasat gani?
Madrasatul Insania.
Pale Madrasat Isania mnakuwa mnasoma kitu gani na kitu gani?
Sura na masomo ya ubaoni.
Masomo ya ubaoni kama yapi?
Hadithi, fiqhi, sira na Kiarabu.
Na Kiarabu pia mnasoma. Kasida mnasoma, nashdi.
Hatusomi nashdi.
Kasida mnasoma.
Nasoma. Zamani ilikuwa
Zamani. Unakumbuka kasida yoyote ile mliokuwa mnasoma pale ile zamani? Hebu tusomee kidogo.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa salli.
Chukua nafasi hii kutuma salamu kwa watu watatu.
Namsalimia mamangu aliyopo Ubaya Ubaya. Namsalimia
Mwingine nani unamsalimia?
Bibi yangu aliyopo Pemba. Namsalimia dadangu aliyopo Dar.
Aliyopo Dar. Unawaambia nini wote hao?
Sikukuu njema.
Unawaambia sikukuu njema, waje Kisakasaka, si ndio? Utawaleta Kisakasaka? Haya, asante sana. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Wewe na huyu pacha. Sasa wewe pacha yako nani?
Pacha yake ndio huyo.
Sasa mbona huyu anakataa? Haya, China unakimbia, unataka kunipa sikukuu yangu, nishakuona. Huyu siye China? Jina lako unaitwa nani umesema?
Aflaha.
Unatoka wapi na hapa umekuja na nani leo?
Umekuja na mama.
Umekuja na mama. Kwa nini umechagua Kisakasaka kuja leo?
Kwa sababu kuzuri.
Uzuri. Uzuri wake nini?
Uzuri wake. Kuzuri tu.
Umefunga Ramadhani? Kwani zote zilikuwa ngapi mara hii Ramadhani?
30.
Wewe umefunga ngapi?
30.
Mashaallah, umefunga zote 30. Umefunga zote 30. Chuoni unasoma? Unasoma chuo gani?
Almadrasatul Siddiq.
Pale Almadrasa Siddiq mnasoma kitu gani na kitu gani?
Quran.
Quran basi.
Quran tafsiri.
Quran na Quran tafsiri. Kuna chochote ambacho umekihifadhi kati ya hivyo unaweza ukatusomea kidogo leo?
Hifadhi mimi.
Hujahifadhi? Kwa hiyo huwezi kutusomea hata sura moja. Uko sura gani kwani?
Nko Wanajmi.
Basi tusomee japo sura ndogo.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin, mashallah, mashallah. Kaka, nakupa nafasi hii kutuma salamu kwa watu watatu.
Salamu moja mtumie kakangu Alhaji
Yuko wapi kaka Alhaji?
Amani.
Na mwingine nani watatu? Umemtumia mmoja tu.
Na mwingine msalimie bibi
Bibi yuko wapi?
Fuoni.
Wengine watatu.
Salamu nyingine mtumie Karimu
Karimu yuko wapi?
Magogoni.
Unawaambia nini wote hao?
Naambia Eid Mubarak.
Eid Mubarak. Haya, asante sana kaka. Na sasa tunaingia kwa dada mkubwa. Huyu si ndo dada mkubwa?
Haya. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Najet, natoka Mwanakwerekwe.
Unasoma darasa la ngapi dada?
La sita.
Unasoma darasa la 6. Chuoni bado unakwenda? Haya, katika vile ambavyo unajifunza pale chuoni utatusomea kitu gani leo? Kasida, Qurani, nashid, sira ya Bwana Mtume, hadithi.
Quran.
Hadithi hivi vipi?
Utasomea sura gani?
Suratul Kauthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Mashallah, mashallah dada. Ehe, tiwe unaitwa nani?
Naitwa Aiman.
Aiman, unatoka wapi na hapa umekuja na nani leo Kisakasaka?
Nimekuja na mama zangu.
Umekuja na mama zako. Wangapi? Watatu. Mashallah. Haya, unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Ramadhani zilikuwa ngapi kwani?
30.
Wewe umefunga ngapi?
30.
Umefunga zote 30. Mashallah, mashallah, hongera. Darasani unakuwa unatokea wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Chuoni uko sura gani? Mmefunga chuo zamani mpaka umeisahau sura yako. Juzu ya ngapi?
Juzu ya kwanza.
Juzu ya kwanza. Haya, pale chuoni mnajifunza vitu tofauti tofauti. Kuna chochote ambacho umetuandalia leo kwa ajili ya kutusomea? Utatusomea nini?
Qur'an.
Qur'ani. Sura gani?
Liila.
Naam. Tuanze. A'udhu billahi.
A'udhu billahi bismillahirrahmanirrahim. Liila Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum bil khawf.
Mashallah, mashallah. Mwalimu wako pale madrasa anaitwa mwalimu gani?
Kaisa.
Anaitwa nani?
Kaisa.
Unamwambia nini Kaisa? Mwambie Kaisa asante kwa elimu.
Kaisa, asante kwa elimu.
Chukua muda huu kutuma salamu kwa watu watatu.
Mmoja,
Wa kwanza,
Amria
Anakaa wapi?
anakama Kwerekwe.
Mwingine wa pili
Awatif
anakaa wapi? Awati?
Kwerekwe.
Mwingine
Sania
anakaa wapi?
Kwerekwe.
Unawaambia nini wote hao?
Karibuni Ramadhani.
Wakaribu Ramadhani. Ramadhani si ishamaliza. Wakaribu Kisakasaka.
Ehe.
Wakaribie Kisakasaka.
Ehe.
Kwa hiyo wewe umeenjoy na wao wakaribie, si ndio?
Ehe.
Haya, asante sana dada. Na hapa kuna anti mwingine atatuambia yeye anaitwa nani na anatokea wapi. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Naitwa Amria Makame Ismail.
Unatoka wapi Amria?
Hawaii.
Umekuja hapa na nani?
Na mama.
Kwa nini umeichagua sikukuu ya Kisakasaka siku ya leo?
Kwa sababu nzuri, kuna maeneo mazuri.
Mabembea mazuri. Haya, Amria, niambie una miaka mingapi na unasoma darasa la ngapi?
Na miaka 10 nasoma darasa la 4.
Skuli gani?
Smart Shine.
Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani?
Teacher Sabrina.
Teacher Sabrina. Haya. Rais wa kwanza wa Zanzibar anaitwa nani?
Mwinyi.
Rais wa kwanza.
Hussein Al
Wa kwanza.
Hussein
Huyo Dr. Hussein ni rais wa sasa hivi. Rais wa kwanza wa Zanzibar.
Magufuli.
Haya, asante sana. Utamuuliza dada yako atakufahamisha, yeye kasema anamjua. Haya. Ramadhani umefunga ngapi?
24.
Umefunga 24. Haya, mashallah. Sasa nikuulize, pale chuoni kuna vitu tofauti tofauti ambavyo mnajifunza. Leo umetuandalia kutusomea kitu gani?
Quran.
Nilijua kasida hapo kwa sababu mmekuja hapa nikasikia unaimba imba. Utatusomea Qur'an. Sura gani?
Kul huwallahu ahad.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah, mashallah, hongera sana. Tuma salamu kwa watu watatu.
Ya mwanzo kwa bibi yangu kipenzi anaitwa Bishida, anakaa Hawaii. Wa pili bibi yangu kipenzi anaitwa Bimtumwa, anakaa Fuoni. Wa tatu chechi yangu kipenzi anakaa Amani.
Unawaambia nini wote hawa?
Ya Eid Mubarak.
Eid Mubarak wote. Haya, asante sana dada. Mtazamaji, hapa tumekutana na mama, tupate mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na kiwanja hichi, lakini pia mawili matatu ya kuhusiana na Idi. Mama, unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Sharifa Rashid Abedi, nakaa Mwanakwerekwe.
Mama, umekuja hapa katika kiwanja hichi cha Kisakasaka na tumeambiwa kwamba hichi ni kiwanja kipya, labda unakionaje?
Hey, kiwanja kizuri alhamdulillah, kinapendeza, mandhari mazuri yanapendeza, watoto wanafurahika vizuri tu na nafasi tofauti na viwanja kama ilivyokuwa Fumba, ni tofauti na hapa. Hapa kuna nafasi nzuri zaidi.
Mashallah, hongera sana. Sasa una maoni gani labda kwa wazazi wengine ambao labda hawajawaleta watoto wao, au katika kipindi hichi cha sikukuu kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea na ni kipindi ambacho wazazi wanakuwa karibu labda na watoto wao, unawaambia nini?
Na washauri wazazi wenzangu, inapofika muda wakati wa sikukuu tuwapeleke watoto wenyewe viwanjani ili watoto washereheke vizuri, kwa sababu kuna athari nyingi zikiwaachia watoto peke yao zinaweza zikatokea.
Labda unaionaje Idi ya sasa ukilinganisha na Idi ya miaka hiyo ya nyuma?
Idi ya sasa ni nzuri zaidi kuliko Idi ya miaka ya nyuma, kwa sababu Idi ya miaka ya nyuma kama tulivyokuwa tunakwenda sisi, tunajiendea tu kama wanyama, hatujui hata wapi tunafikia. Lakini sasa hivi afadhali kumewekwa sehemu maalumu za kufikia, watoto wanafika, wanakaa, wanatulia.
Haya, asante sana mama, na kushukuru, na labda uchukue nafasi hii kutuma salamu kwa watu watatu.
Haya, namtumia salamu mamangu mzazi Fatima Juma aliweko Bububu. Namtumia salamu mwanangu kipenzi cha roho yangu Thuwaiba Ahmada aliweko huko Dar es Salaam. Namtumia salamu mlezi wangu Riziki Hassan aliyeko Mwanakwerekwe.
Wote hawa labda unawaambia nini?
Nawaambia Idi njema, tufurahi kwa salama na amani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuletea kheri, tumefurahia.
Amina, amina, amin. Asante sana mama. Tunaendelea mtazamaji, tukiwa hapa katika kiwanja cha Kisakasaka, ukiona mazingira ya kuwa kiza kimeshaingia, lakini mazingira bado yanaendelea kuwa mazuri na watu wanaendelea kujaa katika kiwanja hichi. Na hapa tukiwa tupo katika viwanja hivi, nimekutana na mama hapa, atatuelezea anaitwa nani na anatokea wapi.
Mimi naitwa Matima Waziri Isa, natokea Fuoni Chunga.
Mama, kwa nini leo umeichagua sikukuu yako kuwa ni Kisakasaka?
Nimekaa sana nyumbani nasikia story tu kuna sikukuu ya Kisakasaka, Kisakasaka, ndo nikaambia wenzangu leo twenzetuni na sisi tukatizame jinsi ya mandhari yalivyo.
Ulipofika hapa, labda mandhari umeionaje?
Mandhari yake kwa kweli ni mazuri sana, yanapendeza. Japo hajamaliza vizuri, lakini mazuri sana, yanapendeza. Ila jambo moja tu, kiingilio pale mwanzo unatoa shilingi 1000 ndo uingie ndani. Na unaweza kuwa una watoto 4 5, wote wanatakiwa watoe elfu elfu. Kwa maana hiyo angalau mwakani naomba wasije wakafanya kwamba mfungo huu ndio mosi wamefanya hivi, mwakani wasije wakasema ile tuzidishe wakati watu washakuwa wanakuja wengi, tuweke kwa mmoja 2000 au 3000, tunaomba iwe ndio hiyo hiyo.
Haya, sawa. Mama, tumeiona sikukuu hii na sasa tunaenda mwisho, tunamalizia malizia sikukuu hii. Labda unazionaje sikukuu hizi za siku hizi ukilinganisha na sikukuu za zamani? Kuna utofauti gani?
Tofauti yake ipo ya sasa na ya zamani. Zamani unaweza ukajikalifisha nafsi ukasema mie mpaka mwanangu lazima apate nguo hivi iliyokuwa nzuri hivi hivi na hivi, lakini sasa hivi unaweza mwenyewe ukaenda zako ukata japo kitambaa cha size ya hali yako, unashona, unakuja sikukuni, unakuja bila wasiwasi wowote, unakutana na wenzio na wako nini ile design ile ile ambapo tena mwenyewe la hujinyongi kwamba mwanangu kavaa 2000 yule kavaa 1000 ngapi. Hamna hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo mambo mazuri.
Sasa hivi afadhali, si haba, tunashukuru. Naona afadhali kuliko zamani.
Una maoni gani kwa kina mama au wazazi ambao labda hawajawapeleka watoto wao katika viwanja hivi, unawaambia nini?
Maoni yangu mie, tusijiweke nyuma, tutoke tuje tuwalete watoto viwanjani, kwa sababu huwezi kwenda naye Forodhani au huwezi kwenda naye tuseme Kariakoo, shanifahamu eh? Sio lazima hivi viwanja vidogo vidogo au hivi kama hichi cha hapa Shakani sijui ndo wapi, unaweza ukamleta mtoto wako na anaridhika roho yake.
Haya mama, asante sana na nikutakie Idi njema, lakini kabla sijakuacha naomba utume salamu kwa watu watatu.
Na nampelekea salamu mume wangu mpenzi Mustafa Silimu wa Fuoni Chunga, nampelekea salamu shoga yangu Mwashamba Haruni wa Fuoni Chunga, pamoja na majirani zangu wote wa Fuoni Chunga.
Wote hao unawaambia nini?
Nawaambia sikukuu njema, tumalize salama usalimini.
Haya, salamu salimini, amina. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Masudi Hassan, natokea Fuoni.
Umekuja hapa na nani?
Nimekuja na wazazi wangu.
Haya, kwa nini umeichagua Kisakasaka leo kwa sikukuu yako?
Nimeona tu pazuri panapendeza.
Kaka, una miaka mingapi?
14.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 2.
Unamjua rais wa kwanza wa Zanzibar?
Namjua.
Anaitwa nani?
Nini? Abedi Amani Karume.
Haya, asante sana. Ramadhani umefunga ngapi?
Nimefunga 30.
Umefunga 30. Unasoma chuoni?
Nasoma.
Chuoni unajifunza kitu gani na kitu gani?
Nasoma Qurani, Tauhidi, Fiki,
Kuna chochote ambacho umekihifadhi kati ya hivyo ambacho labda leo utatusomea?
kipo,
Kitu gani leo utatusomea hapa?
hadithi.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man daa ila ghairi abihi, yoyote anajitukiza na asiye kwa baba yake, fa huwa ya'lam, naye anajua annahu ghairu abihi, ya kuwa si baba yake, faljannatu alaihim haram, ni haram kwake kuingia peponi. Rawahu Muslim.
Haya, katika hadithi hii labda tunajifunza kitu gani?
Unatakiwa usimkatae babako atakiwa atakavyokuwa. Hasa unamwona mtu anamkena gari usema yule baba yangu yule, haitakiwi. Unatakiwa wewe kubali na babako hali itakavyokuwa.
Hata awe vyovyote vile.
Ehe, ndio na.
Haya, chukua wakati huu kutuma salamu kwa watu watatu.
La kwanza nimfikie mama yangu mpenzi Malima Hassan, na ya pili nimfikie baba yangu, watatu dadangu Shams.
Unawaambia nini wote hawa?
Sikukuu njema.
Asante sana kaka. Haya, shukrani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Jamila Muhammad Kasim, natokea Fuoni Wandani.
Umekuja na nani hapa dada Jamila?
Nimekuja na ndugu zangu wa mtaani, marafiki nini,
Kwa nini mmechagua leo kuja Kisakasaka?
kwa sababu naona sikukuu nzuri, miziki nini hivi na hivi na hivi.
Unasoma chuoni dada? Unasoma sura gani?
Kaf.
Haya. Pale chuoni mnasoma Qur'ani, lakini kuna na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo mnajifunza. Kuna chochote kati ya hivyo ambacho umehifadhi leo unaweza kutusomea hapa? Utatusomea nini?
Hadisi.
Naam.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, man salla alayya salata, mwenye kumsalia mimi sala moja, sallallahu alaihi biashara, Allah atamsalia yeye sala 10.
Tunajifunza nini kutoka kwenye hadithi hii?
Tunajifunza kwamba tukimsalia Allah tutapata mafunzo mengi na tutafutiwa madhambi yetu.
Haya, asante sana. Chukua nafasi hii kutuma salamu kwa watu watatu.
Wa kwanza nampelekea mamangu kipenzi Hadija Muhammad Hassan, wa pili nampelekea dadangu kipenzi Amina Muhammad Kasim, na ya tatu nawapelekea marafiki zangu Zawadi Mikidadi Juma.
Unawaambia nini wote hao?
Naambia sikukuu njema.
Haya, shukran sana, sikukuu njema kwao wote. Na tukiendelea hapa kuna mama. Salamu alaikum.
Salama. Alaikum salama.
Salamu alaikum. Unaitwa nani?
Rehema.
Unakaa wapi?
Kifuani.
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Umekuja na mama? Mama ndo kakununulia nguo ya sikukuu eh? Na akakuleta hapa. Yuko wapi mama? Ah, ile ndo mama yako eh? Aya, sikukuu yangu iko wapi? Eh? Eh?
Shaila.
Kushaila. Ishamaliza kwa hiyo sikukuu eh? Aya, basi mwambie mama Idi Mubarak. Eh? Mwambie basi. Mwambie yule pale, mwambie. Mwambie. Mwambie mama Idi Mubarak, mwambie.
Sema.
Eh?
Sema Eid Mubarak.
Aya basi kwa heri eh? Bye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nyie kwani mapacha eh? Si mapacha. Aya basi nitaanza na wewe. Unaitwa nani?
Mwajabu.
Unatoka wapi Mwajabu?
Natoka Mwera.
Umekuja hapa na nani?
Na mama.
Kwa nini unafikiria kwa nini tunasherehekea sikukuu hizi za Eid el-Fitri?
Kwa sababu tumefunga mwezi mzima Ramadhani.
Na sasa
ndo tunakuja sikukuni.
Ndio tunafurahia eh? Haya, asante sana umepatia. Sasa dada, unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Unasoma darasa la 4. Chuoni unasoma? Uko sura gani chuoni?
Nipo Nun.
Upo Nun. Pale chuoni mnajifunza vitu tofauti tofauti. Weye unasoma kitu gani na kitu gani pale chuoni?
Mimi nasoma hadithi, nacheza na kinara.
Unaweza ukatusomea kidogo hadithi? Haya, tusomee, utasomea hadithi ipi?
Nitasoma hadithi yoyote.
Yoyote tu. Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Qala Allah Allah Allah.
Au unataka kutusomea dua? Unataka kusomea dua? Dua gani?
Ya kuamka.
Ya kuamka. Ehe, naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua unapotaka kuamka. Alhamdulillahi lazi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur.
Unaijua maana yake dua hiyo?
Tujasomesha.
Hamjasomeshwa maana? Haya. Sasa ukienda chuoni mwambie mwalimu akufundishe maana yake. Haya. Nataka utume salamu kwa watu watatu.
Ya kwanza namtumia mamangu.
Anaitwa nani na yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Ehe. Na ingine?
Ya pili namtumia shangazi yangu Mwajuma. Ya tatu namtumia mankubwa wangu Nasra.
Unawaambia nini wote hao?
Nawatakia Eid el-Fitri.
Nawatakia wote Eid njema. Haya, asante sana. Ehe, pacha mwenziwe mwenyewe mmependeza. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Zunaida Kasi.
Unakaa wapi?
Nakaa Mwera Hawaii.
Umekuja na nani hapa?
Na mamangu.
Umekuja na mama. Unaionaje sikukuu ya hapa?
Nzuri.
Nzuri. Haya. Uko darasa la ngapi?
La tatu.
Uko darasa la tatu. Ramadhani zilikuwa ngapi mwaka huu? Zote Ramadhani zilikuwa ngapi?
Nini 20 sabini
Zilikuwa ngapi? 60?
30.
Zilikuwa 30. Wewe umefunga ngapi?
Zote.
Umefunga zote? Mashaallah, hongera eh? Haya, Mwenyezi Mungu akujalie na mwakani ufunge zote. Haya. Unasoma chuoni? Unasoma sura gani?
Kwa iza samau.
Leo hapa umetuandalia kitu gani cha kutusomea?
Dua.
Dua gani?
Unapotaka kulala.
Naam, tusome.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua kutaka kulala. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi lazi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur.
Dua ya nini hiyo?
Ya kulala.
Ya kutaka kulala?
Ndiyo.
Dada yako anasema anataka kusaidia. Dua ya nini kasoma?
Dua kutaka kuamka.
Dua ya kuamka eh? Ehe, hiyo dua ya kuamka, sawa? Haya, hongera eh? Haya, dada mwingine. Mpishe, mpishe, dada yetu apite. Hujambo? Kwanza salamu aleikum.
Waalaikum.
Barakati laidi.
Laidina.
Unaitwa nani?
Rahma Saidi Muhammad.
Unakaa wapi?
Mwera.
Unakaa na nani huko?
Nakaa na mama na baba.
Unakaa na mama na baba. Leo hapa umekuja na nani?
Na mama.
Haya, kwa nini umekuja Kisakasaka leo? Kwa nini umechagua sikukuu ya Kisakasaka?
Nzuri.
Nzuri. Uzuri wake nini? Kitu gani kinakuvutia hapa?
Ureda, vyakula, vitu vingi.
Haya, unasoma chuoni mama? Unasoma sura gani chuoni sasa hivi?
Alhaka.
Unasoma?
Alhamdu.
Alhamdu. Haya, umetuandalia kutusomea nini kama kasida, hadithi, sira ya Bwana Mtume, utatusomea nini?
Hadisi.
Utatusomea hadithi. Naam.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni.
Kwa hiyo umebadilisha, unasomea dua sasa. Haya, twende dua.
Ufranaka alhamdulillahi lazi azabani naza wafani.
Dua ya nini hiyo?
Dua ya kutoka chooni.
Hiyo ndiyo dua ya kutoka chooni? Eh? Haya, asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Zuldat Kasim, natokea Mwera.
Unatokea Mwera, unakaa hapo Mwera? Haya. Unaionaje sikukuu ya Kisakasaka?
Nzuri tu.
Uzuri wake kitu gani?
Kumechangamka, watoto wanafurahi, kuna mazingira mazuri.
Umekuja hapa na nani na nani?
Mmekuja mie, mamangu na majirani zetu na ndugu zangu.
Umekuja, unaionaje labda sikukuu ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana?
Mwaka jana sija, ndo kwanza mara hii nakuja.
Toka uzaliwe ndio kwanza unakuja sikukuu mara hii.
Ndo nakuja sikukuu mara hii.
Kweli? Unaionaje labda sikukuu kwa ujumla?
Nzuri tu. Ya sikukuu hapa ona hizo zingine za huko.
Kwani umeenda sikukuu wapi na wapi?
Mmeenda Kariakoo, Kisonge, Amani.
Hasa unaionaje labda ya hapa ukilinganisha na hizo sehemu nyingine?
Ya huku nzuri, manake mazingira yake mazuri yana nini, sio kama vile sikukuu za watu huko unakuta watu wamekaa nini hivyo, tofauti na huko.
Kwa hiyo huku imekaa vizuri kidogo.
Mazingira yake mazuri.
Kwa hiyo umeipenda na utarudi tena Kisakasaka.
Nimeipenda, nitarudi tena.
Unawaambia nini labda watoto wengine ambao wako nyumbani, unawaasa kitu gani katika kipindi hichi cha sikukuu?
Waje kutembea Kisakasaka waione.
Waione Kisakasaka eh? Haya, tuma salamu kwa watu watatu.
Wa kwanza dadangu Zubeda Kasim aliyokuwepo Dodoma, wa pili babangu Kasim Mbiru alikuwepo Mwera, na mamangu Nasra Omar.
Unawaambia nini wote hao?
Natakia sikukuu njema.
Asante sana dada. Mtazamaji, leo hii tulikuwa katika viwanja hivi vya kufurahishia watoto hapa Kisakasaka, na kama ulivyowasikia watoto tofauti tofauti wakikuelezea kwa yale ambayo wamejifunza na matarajio yao katika kiwanja hiki. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini kabla ya kukuaga, kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, tafadhali nenda ka subscribe, lakini pia usisahau kushare na wengine. Panapo majaliwa tukutane siku nyingine, na asanteni sana na kwaheri.